Virai na vishazi, na tunaanza na virai. Nilisema wakati wote ukiandika mada unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari, na kisha unaandika tarehe. Tarehe ya leo ni 12. Kirai ni nini? Kirai lazima useme ni sehemu ya sentensi ambayo haiwasilishi maana kamili. Muhimu ni kutaja hayo tu. Hata ukiangalia wakati tutaanza kuzungumzia kuhusu vishazi, pia utapata kuwa vishazi ni sehemu ya nini? Ya sentensi. Virai vyote na vishazi ni sehemu ya sentensi. Lakini tofauti ya virai na vishazi, virai ni kuwa ni sehemu ya sentensi ambayo haiwasilishi maana kamili. Utapata baadhi ya vitabu vinakwambia kuwa kirai inakwambia ni fungu la maneno katika sentensi ambalo haliwasilishi maana kamili. Bado ni sawa. Lakini ukisema ni sehemu ya sentensi ambayo haiwasilishi maana kamili ni sawa, kwa sababu ni fungu la maneno bado, si lazima utaje. Na kuna aina tano za virai. Tunaanza, kuna kirai nomino au virai nomino, na lazima ujue zinawasilishwa vipi, kwa sababu tunaelekea kuchanganua sentensi. Ndio maana narudia mambo haya. Kuna kirai nomino, kuna kirai kitenzi, kuna kirai kivumishi na kuna kirai kielezi, na mwisho kuna kirai kihusishi. Hizo ndizo aina zote tano za virai. Ukitaka kujua vizuri, kwa sababu tumesema ni sehemu ya sentensi ambayo haiwasilishi maana kamili. Ukitaka kujua sehemu ya sentensi ambayo ina kirai nomino, unaangalia sehemu ya sentensi ambayo inaanza na nomino. Ukiangalia kirai nomino kinaanza kwa nomino. Kirai kitenzi kinaanza kwa kitenzi. Kirai kivumishi kinaanza kwa kivumishi. Kirai kielezi kinaanza kwa kielezi. Na kirai kihusishi kinaanza kwa kihusishi. Ndio maana ili uweze kujua aina hizi ya virai lazima ujue aina ya maneno. Kama hujui aina ya maneno huwezi ukapata virai. Lazima ujue kuwa nomino huelezea jina la mtu, mahali, kitu, hali na dhana fulani. Na ujue kitenzi huelezea jambo lililotendwa. Na ujue kuwa kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Kuhusu nomino. Pia kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Kiwakilishi. Kielezi huelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Na ujue kihusishi huelezea kuhusu ni huonyesha nini? Uhusiano. Ukijua aina hizi za maneno, wakati utasoma sentensi utaweza kung'amua kirai kwa urahisi. Na ndio maana nikasisitiza nikasema katika kuangalia kirai, neno la kwanza kama umepigiwa mstari kirai, neno la kwanza kama ni kirai nomino, neno la kwanza ni nomino. Kama ni kirai kitenzi, neno la kwanza ni kitenzi. Kama ni kirai kivumishi, neno la kwanza ni kivumishi. Kama ni kirai kielezi, neno la kwanza ni kielezi. Na kama ni kihusishi, neno la kwanza ni kihusishi. Wakati uliandika virai nomino pale, umeambiwa neno kuu ni nomino. Na pia kumbuka nimekwambia neno ambalo linaanza ni nomino. Na virai nomino pale umeambiwa ni nomino moja, lakini wakati mwingi nimesema utapata vitabu vinasema ni neno moja au fungu la maneno, lakini lazima iwe fungu la maneno. Lazima iwe ni fungu la maneno, lakini baadhi ya vitabu vinasema inaweza kuwa neno moja. Lakini katika mtihani wakati mwingi virai vinakuwa ni fungu la maneno tu. Kama ukiangalia virai vya nomino, walimu na wanafunzi hushirikiana. Walimu na wanafunzi ndio nini? Kirai nomino. Kwa nini? Kwa sababu kimeanza kwa nomino. Na neno kuu ni nini? Ni nomino pale. Ni walimu na wanafunzi. Ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Kwa hivyo sehemu hiyo ya sentensi ni sehemu ya sentensi, na sehemu hiyo ya sentensi haina nini? Haina maana kamili. Angalia watoto watukutu, magari yanayotoa moshi mwingi. Ukiangalia neno kuu pale ni nomino, na pia neno lililoanza ni nini? Ni nomino. Ukienda katika virai vitenzi, alifika nyumbani baada ya siku mbili. Angalia neno ambalo limetanguliza katika kuonyesha kirai kitenzi pale ni alifika, na alifika ni nini? Ni kitenzi. Amina alikuwa mwalimu katika shule jirani. Alikuwa mwalimu ndio kirai kitenzi. Kwa hivyo kimeanza kwa nini? Kwa kitenzi. Ndio maana tunasema neno kuu ni kitenzi. Tukiangalia virai vielezi, neno kuu ni kielezi. Hata neno la kwanza unapata ni kielezi. Alitembea haraka haraka. Ndio maana tunasema haraka haraka, lakini nilikwambia lazima kwenye mtihani utaletewa fungu la maneno, si neno moja. Polisi waliwatafuta usiku na mchana mpaka wakakamata. Kwa hivyo usiku na mchana ndio kirai kielezi, na kinawakilishwa kwa ra na e. Kuna virai vihusishi na vinaanza kwa vihusishi na neno kuu ni kihusishi. Vihusishi kama hadi, bila, hata, kwenye, karibu na na katika. Alikuwa amejenga karibu na ufuo wa bahari. Karibu na ufuo wa bahari ndio kirai kihusishi. Na mgonjwa wa saratani alitibiwa hadi akapona. Hadi akapona ndio kirai kihusishi. Ukielewa tu hivyo utaweza kupata hata zoezi. Tuangalie zoezi. Tambulisha aina za virai vilivyopigiwa mstari katika sentensi zifuatazo. Na nilisema hivi, wakati ambapo umekosea, kama katika zoezi umekosea, unaandika marudio mahali umefika, andika marudio na urudie ile sentensi na uandike kwa usahihi. Unaandika marudio ya virai, kisha unaanza kuandika ile sentensi upya na unaandika jibu ambalo ni sahihi. Katika kusaisha, usichoke ukisaisha, nitakusaishia. Lakini ile ambayo umekosa ndio kazi yangu ya rahisi. Unachukua penseli kabla ya neno a, unaweka umekosa. Ile ya kukosa peke yake, kama umepata usiweke kama umepata, utafuta baadaye. Ya kukosa peke yake ndio nionyeshana, kwa sababu nitaangalia kama umefanya marudio. Usianze kuandika pale kwa kalamu sijui nyekundu, sijui kalamu nyekundu ni yangu peke yangu. Wakati unaandika swali, sasa anza kujifunza. Andika swali kwa kalamu ya buluu na andika jibu kwa ya nini? Nyeusi. Kama una kalamu nyeusi, pigia mstari nini? Jibu. Na nilikwambia baada ya kuandika kila swali unavuka nini? Mstari. Nilikwambia hivyo na watu hawajavuka. Leo ni kwa sababu sijakupiga mbili. Kesho uliza kidato cha tatu na cha kwanza. Mahali nafunza. Uliza 1 north na 2 north. I'll kill you tomorrow. If I give you work, after every question you skip a line. If you're writing something with a paragraph, you skip also a line. That is what I emphasize. Because your work needs to... Angalia vile sasa wakati uliandika fasihi, unaandika hoja ya kwanza, ya pili zinafuatana tu. Kwa nini unaandika hivyo? Unapaswa kuruka. Kwa nini unavuka? Wakati mwingine utapata hoja zaidi wakati unasoma, utaziongezea pale. Utaziongezea vipi? Hukuvuka, hukukumbuka. You are form 4, I expect you to be responsible with your work, yet you're forgetting. I don't know, I don't understand. Wacha kuangalia kucha Karo nikizungumza. Kelly. Tuangalie sentensi A, tufanyie ya kwanza badand. Virai.
Tambulisha aina ya virai vilivyopigiwa mstari katika sentensi zifuatazo. Mtu mwenye bidii hufaulu maishani. Kirai nomino. Mtu.
Kirai nomino. Kwa hivyo unaandika pale kando rana na hivyo. Hata si lazima uandike kirai nomino, si unaandika rana na kwa namna rahisi. Kama umeandika kirai nomino bado ni sawa. Ba
Mwenye ukabila hupanda mbegu mbaya katika taifa. Kirai kivumishi.
kirai kivumishi, kivumishi wenye ukabila. Wenye ni nini? Si ni kiwakilishi. Na ukabila Ndio maana hii sentensi ina dosari. Inapaswa kuwa angeanza tu ukabila wenye, angeanza na wenye, kwa sababu kama ameanza na wenye huwezi ukakuwa na kirai nini kiwakilishi. Kirai ambacho kiko karibu na wenye ukabila ni kirai nini? Ni nini? Nomino peke yake. Cha
Atampata bila taabu. Kirai kielezi.
kirai kielezi bila tabu. Kwa sababu bila tabu inaelezea kuhusu atampata ambacho ni kitenzi. Kwa hivyo unaandika ra na e. Da.
Ujeuri na urafiki si tabia nzuri. Kirai nomino.
Kirai nomino kwa sababu jeuri ni nomino. E.
Wasichana waliopewa nafasi katika vyuo wasimame. Kirai nomino.
Ni kirai nomino. Hata unaona wasichana wameanza pale. Kwa hivyo ni kirai nomino.